Bidi tushirikiane, tuache unafiki, tuache kubaguana, umeshanielewa? Tuache unafiki, tuache kubaguana, tushikamane, tushirikiane, kwa sababu nusu fainali, hebu piga maximum nusu fainali tunayozungumzia, tunazungumzia kwamba leo kuna Raja, kuna nani, kuna Al Ahly, kuna Mamelodi, kuna AS Tunis, umeshanielewa? Timu moja imebaki timu gani? Tufanye labda Raja, Wydad, umeshama timu nne hivi. Kati ya hizi timu nne ni nani tumtoe? Ndio narudi pale pale, angalia thamani ya wachezaji wetu. Sisi hapa Tanzania hakuna mchezaji ambaye ana thamani ya milioni mia ngapi? Milioni 700 au milioni 800. Kwa hiyo tunachotegemea asilimia kubwa kimataifa ni ushirikiano. Ndio maana mimi nimekuja hapa kushinikiza Simba ashinde, yani kwa njia yoyote, iwe ya halali au ya haramu, iwe kwa njia yoyote, ni kuhakikisha Simba anapita. Na nimefurahi. Nataka niwaambie kwamba sisi hapa tumekuja hapa, mtu anaweza kusema labda let's say tuna na labda nimekuja hapa labda kwa njia nyingine. Hapana. Mimi nilichokuja hapa ni kuhakikisha na hapa, kwa sababu kwa leo, kwa mfano hapa waandishi wote ni mashahidi, hakuna shabiki anayeprovoke Simba kama mimi kwenye ligi, umeshanielewa? Hakuna mchezaji, hakuna shabiki anayewazungumzia vibaya au kuwaponda mtandaoni au hata kwenye hizi media kama mimi. Lakini kwa nini leo nimekuja kuisupport Simba? Kwa sababu nimekuja kuisupport Simba na naamini Simba ikishinda imeshinda Tanzania. AFCON inakuja Tanzania. Yawezekana ikawa ni Simba au Namungo au Yanga. Tumechangia hizo pointi kuleta AFCON au kuhamasisha. Leo ligi yetu ipo nafasi ya 5. Simba, Yanga, let's say na hao wengine hao wakina Singida Big Stars, umeona wanafanya vizuri, ndio maana leo tunafanya nini? Tunawaka kimataifa. Kwa hiyo ninachotaka kwamba sisi wana Yanga, japokuwa wengine walikuwa Power Bank wanashangilia Power Bank. Power Bank ni kivyao, kila mtu na njia yake.
Mabenki ndo nini?
Power Bank, Power Dynamo leo kidogo kudhalilika mshikaji wangu.
Na wewe ulikuwa Simba leo?
Mimi leo nilikuwa Simba na nimeshangilia Simba kimoyo mweupe kabisa, kwa sababu nilikuwa naamini kwamba ikishinda Simba imeshinda Tanzania. Isipokuwa kiukweli tumeshangilia mpira tukiwa na Panadol mkononi. Ni fedheha kwa sababu kwa Power Bank hii, kwa Simba hii, jinsi tulivyo tunavyoiangalia, tulitegemea kwamba leo kama imetoka Simba 2-2 kule, basi tulitegemea leo kwamba hapa ni kiama kwa Power Bank. Lakini cha kushangaza leo, mimi mwenyewe kiukweli nisiwe mwongo. Yaani nifika dakika 80 na kitu ile nikawa nafikiria kwamba je, hapa tunatoboa, na je kama tusipotoboa si ni fedheha kwa taifa? So mimi leo nimekuja kuwasupport na naomba Watanzania wote tushikamane katika kipindi hiki kimataifa, tushikamane, tuwe kitu hiki kimoja. Yale mambo ya kwenda kupokea wachezaji airport, jamani, tuyaache. Mimi ni mwana Yanga na hivyo vitu inaonekana 90% sisi ndo tunavyo. So nataka niwaase wenzangu, jamani, tuwe kitu hiki kimoja. Mashabiki wa Simba njooni kwenye mechi za Yanga kimataifa, na mashabiki wa Yanga tuje kwenye mechi za Simba, tushikamane ili tuangalie, kwa sababu ndani ya miaka 60 tumejaribu kutengana au kubaguana, tumeshindwa kufika hata nusu finali.
Kwa tuungane.
Lakini kwa mwaka huu Mama Samia amejitahidi kuleta hamasa, basi na sisi tufanyeje? Tuhamasishane, tuje uwanjani.
Lakini umekwenye kikosi cha Simba huko mbeleni, itatia aibu taifa au kwa atafanya vizuri? Unakiona kikosi kiwango cha Simba.
Shida yao majamaa, shida yao jamaa, yani pamoja na kusema masajili mabonge wao, mabonge, wachezaji mabonge wana vitambi, lakini huwezi amini wanaweza kafika finali hivi hivi. Lakini nataka niwaambie kwamba sisi klabu ya Yanga jinsi tulivyo, umeshanielewa, jinsi tulivyo, tuna Maxi ambaye alikuwa ni MVP wa Kongo mwaka 2021, tuna Aziz Ki MVP wa Ivory Coast, tuna Pacome MVP, umeona MVP wa Ivory Coast, umeshanielewa? Tuna beki bora, tuna golikipa bora wa Tanzania. Kwa mpaka tuna Dr. Khalid Aucho ambaye ni mchezaji bora wa timu ya Uganda. So tuna uhakika 90% sisi wana Yanga. Simba, mimi na Simba tulipofikia kikwetu muombe Mungu.
Simba tarehe 20 ana mchezo dhidi ya Al Ahly, unamwona akienda kutoboa?
Kwa hapa tulipofikia tuendelee kumuomba Mungu dhidi ya Simba, lakini kwa uchezaji huu, kwa Power Bank hii, Power Bank hii, Power Dynamo mnaita Power Dynamo, ni Power Bank kwa sababu mimi naona Power Dynamo hawana hata hadhi ya hilo jina, kwa sababu Power Dynamo ni kifaa kinachofua umeme. Hawa hawana hadhi hata kuita Power Dynamo, ni wa Power Bank. So tumefedheheka kama Watanzania moja moja, lakini sio mbaya timu, kwa sababu lengo lilikuwa ni hili ni moja.
Zipungwe ngapi leo?
Leo mimi nilitamani Simba ashinde angalau tumepoteza ni goli 3 ili kuweka heshima, kujua kwamba Tanzania kuna watu kama Yanga tulivyofanya, tumewapiga nje nje ndani. Umeshaelewa?
Kwa Simba taitia aibu taifa.
Tumeingia, lakini kiukweli kwa sare hatujafurahisha. Hakuna mwanazima aliyefurahia kwa ajili ya sare. Tulitegemea tushinde. Wana Tanzania wote tushinde. Lakini kwa bahati mbaya tulipofikia tumefikia hapa, tunamshukuru Mungu tumeingia makundi dhidi ya Al Ahly.
Dhidi ya Al Ahly sasa.
Ndo narudi pale pale. Kwa sababu kwa mfano nakupa mfano. Leo ni Singida Big Stars dhidi ya Future. Tunaiombea kwa Mungu Singida Big Stars ingie makundi. Lakini Simba dhidi ya Power Bank ilikuwa ni lazima, sio ombi, ilikuwa ni lazima Simba aingie. Asingeingia Ilikuwa ni either kocha au wachezaji wawajibike, kwa sababu ilikuwa ni fedheha. So dhidi ya Al Ahly tuendelee kumuomba Mungu, kwa sababu ukiangalia performance ya Simba hii kwa michezo hii hapa karibuni na Al Ahly bingwa wa Afrika, kiukweli nina mashaka kama Mtanzania.
Una mashaka na Simba?
Nina mashaka na Simba hii kwa performance yake. Anyway, kwa sababu ni tarehe 20 mwezi wa 10 hapa katikati, wahakikisha wanafanyaje, wanafanyia marekebisho makosa ambayo wanayafanya haya, kwa sababu Kama makosa, kwa sababu performance, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi.
Kama makosa gani umeona?
Mimi ni mshabiki wa Yanga naona, mshabiki wa Simba naona, hasa hasa mimi mshabiki wa Yanga ndo naweza nikaona vizuri kuliko hata mashabiki wa Simba, kwa sababu mimi naangalia, kwa mfano mashabiki wa Simba wanaweza kaiangalia vizuri Yanga kuliko sisi wana Yanga wenyewe. Kwa hiyo ninachokisemea mimi kwamba makosa yapo kwenye nini? Kwenye namba 9. Namba 9 na namba 10 kuna makosa warekebishe, Simba itafika mbali. Lakini kwa Simba hii kidogo kuna matatizo. Wafanye marekebisho. Umeshanielewa?
Marekebisho unadhani yakifanyika sehemu gani? Labda kocha aondoke au nini, mradi Simba ifanye vizuri kwa performance hii.
Mimi mpaka saa hizi ninavyozungumza siwezi kumlaumu kocha. Siwezi kumlaumu kocha kwa sababu kocha huyu huyu ndo aliyefikisha Simba robo finali na chupu chupu kumtoa Wydad kule Morocco. Kocha huyu ndo aliyeifikisha Simba nafasi ya pili na alichukua Simba kwa mgunda ikiwa Simba angalau kidogo inachechemea, ilikuwa ipo kawaida. Lakini kocha huyu huyu ndo aliyefanya vizuri mechi zote mpaka sasa hizi huyu kocha hajafungwa. Lakini nashindwa kuelewa mashabiki wa Simba kwa nini wanamlaumu huyu kocha? Huyu kocha anamlaumu kwa sababu gani? Hana sababu, hatuna sababu yoyote.
Mpinzani wako anakupigia makofi.
Ananipigia makofi kwa sababu mimi naongea fact, sitaki kuongea unafiki kwa sababu hapa leo tupo kimataifa. Kama tuko kimataifa basi tufanyaje? Tushikamane. Umeshanielewa? Tushikamane, ndio maana naongea fact. Lakini ingekuwa ni ligi kuu Tanzania bara, basi leo haya maneno msingeyasikia na nisingezungumza haya maneno. Nazungumza haya maneno kwa sababu kimataifa itabidi tuungamane. Kama Mheshimiwa Rais Mama Samia ameweka nguvu kwa ajili ya kuhamasisha haya mashindano ili tufike mbali, kwa sababu tukishafika mbali sisi sote tutafaidika, sisi sote tutanemeka, utalii watakuja, uchumi tutapanda kwa mchezaji. Haya, leo tunasema anyway, leo tunasema hivi, Fiston Mayele amekuja msimu uliopita. Alivyokuja Tanzania tulikuwa tunamlipa leti same mshahara milioni 20, umeshanielewa? Lakini baada ya kuifikisha Yanga finali ya Confederation, umeona mbilinge mbilinge mpaka ilifikia hatua tulikuwa tunataka kumlipa mshahara milioni 38. Tulitaka kumlipa milioni 30 kwa sababu gani? Kwa sababu kimataifa amefanyaje? Ameipandisha juu Yanga, na ni kweli hata hawa mashabiki wa Simba wakishaifikisha Simba kwenye renki fulani wakidai ule mshahara na ule mshahara wakidai, hata sisi wa Tanzania tutanufaika kwa sababu wale wanalipa kodi. Ndio maana mimi nasema hivi, tuhakikishe sisi wa Tanzania tushikamane kimataifa, tuwe nguvu hii, tuwe nguvu moja.
Ndio.
Hata slogan tubadilike. Kama ni Simba nguvu moja, basi iwe Tanzania nguvu moja. Kama ni Yanga daima mbele, basi iwe Tanzania daima mbele. Tutafika mbali.
Kuna uwezekano wa kupangwa na mtani wako makundi kwenye kundi moja.
Sasa hapo unaniita kwenye ushabiki sasa hapo ndo tutakatana.
Sasa mimi si ndo nakwambia.
Kwenye kundi moja. Hivyo kwa unavyoangalia kwa Yanga kwa performance hii, tukikutana na mchekea kama huyu Simba, si hapa ninakuwa ni kiama hapa.
Ndio.
Yani nakwambia kama kwa Yanga ni mchekea, lakini kwa wakina Power Dynamos umemuona?
Kwa Simba ni mchekea.
Tunasema hivi, ngoja niwaambie kitu kimoja, ndio ujue kabisa kwamba sisi hakuna mashabiki wenye IQ ya kufikiri kwa kiwango kikubwa kama mashabiki wa Yanga. Elimeleki dhidi ya Power Dynamo. Elimeleki ipo nafasi ya 23 kwenye renki za kafu. Power Benki wapo nafasi ya 80 ngapi? Nafasi ya 86. Umeshanielewa? Kwa hiyo ukianza kuangalia hapo wanasema sisi tumempiga sio Elimeleki sio ana matatizo. Jamani, tembo ni tembo. Hata kizolota hawezi kuwa paka. Umeshanielewa? Elimeleki ni tembo. Umeshanielewa? Hata kama imepungua basi sio kwa kiasi kile, lakini bado yule ni tembo, yule ni mafia, kwa sababu robo finali yule kuingia kwake ni kitu cha kawaida. Umeshanielewa?
Simba sehemu gani kuna udhaifu sehemu gani Simba?
Kikosi wamesema wamesajili kikosi kipana, lakini mimi naona kile kikosi bado kuna matatizo. Na mimi nilikuwa naomba hivi kama TFF kama kuna uwezekano, kwa sababu ukinileta kwenye Simba na Yanga, ukinileta kwenye Simba na Yanga hapo sasa tunaenda kwenye utani. Kwa kikosi cha Simba kile jinsi kilivyo, mimi nilikuwa naomba TFF angalau wawape Simba wiki mbili, wafungue dirisha la wiki mbili, wasajili wachezaji wengine. Wale wachezaji waliosajili wenye vitambi, wale mabonge wameshapigwa. Na msimu huu nafasi ya pili na wahusu, robo finali na wahusu, na robo finali sidhani kama watafika. Kama wakijitahidi ni makundi.
Bwana hapo hapo kuna vibonge alafu kuna golikipa Ayubu Lakred. Unashauri nini?
Jamani, bora basi angekuja hata Jefferson, maana bora hata Jefferson, maana sasa huyu ambaye tunasema Ayubu si nani huyu?
Ayubu.
Yaani kwa sababu hii ni mistake ya pili. Mistake ya kwanza alifanya hivi hivi Kamba Zambia. Leo goli hapa hapa na Mbezi Kamba. Jamani, ifike hatua golikipa hata kwa macho tu hivi unajua, unaona kabisa huyu ni golikipa. Haya, leo Power Bank wangekuwa makini, kuna nafasi alipata kamili kipindi cha pili, kama ungekuwa makini lile ilikuwa ni goli. Umeshanielewa? Kwa Ali Salim arudi golini. Huyu Ayubu aka Jefferson Nawaambieni mwaka huu haiwezekani Morocco Farabati wa mchezaji kutoka kule waje uachewe huku. Na jamani, tufike hatua kwa jinsi Simba na Yanga zilivyo saizi, tung'ang'anie kuchukua wachezaji ambao ni top performer. Yanga imechukua mchezaji kutoka ASEC Mimosas MVP, umeshanielewa? Yao yao, kila mtu anaona jamani, mpira ni mchezo wa wazi, sitaki kumsifia mtu, umeshanielewa? Ni mchezo wa wazi, kila mtu anaona performance yake jinsi anavyocheza, umeona? Lakini kwa Simba hii na vibonge hawa na vibonge hawa
Bwana kwa malizia kipa huyu Ayubu.
na vitambi hivi na Ayubu huyu aka Jefferson, mwaka huu Kibla Al Ahly, nacho waomba jamani, msije wana.